Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM. Bila shaka msikilizaji wangu ni mzima bukheri wa afya iliyo njema, na Jumanne ya leo ya tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2023 tunakutana mchana huu katika kipindi cha Mseto. Kama ilivyokuwa kawaida, ni Jumatatu hadi siku ya Alhamisi tunakuwa na wageni tofauti tofauti, tunaongea mengi kabisa ambayo tumejaliwa kwa namna moja ama nyingine kukuandalia nikiwa na wageni wangu hapa. Msikilizaji, nao unakuwa ni sehemu ya kipindi hiki kwa kuweza kupiga simu ama kutuma ujumbe kupitia namba zangu za hapa studio za 0655 945 945 na 0679 945 940. Msikilizaji, leo tunakwenda kujadili mada inayosema sababu zipi zinazopelekea watu wengi kuto kuwajibika ipasavyo juu ya malengo wanaojiwekea. Sababu zipi zinazopelekea watu wengi kuto kuwajibika ipasavyo juu ya malengo wanaojiwekea? Msikilizaji, kumekuwa na desturi ya vitu hivi kutokea sana katika jamii yetu. Wanapanga malengo ama tunapanga malengo, lakini malengo hayo hayakidhi viwango. Kwa kiasi kikubwa kati ya asilimia 100 ya malengo ambayo yanawekwa ni asilimia 2.5 ya watu ndio wanaofanikisha. Kwa hiyo unaona kundi kubwa la watu hawawezi kufanikisha kile ambacho wanachokianzisha ama wanachokikusudia, na wengine wamekuwa wakibaki katika kuongea zaidi kuliko kutenda. Na siku zote tunaambiwa vitendo vina sauti kuliko maneno. Yote haya msikilizaji utakuja kuyajua hapa kutoka kwa wageni wangu ambao tutashiriki mjadala huu, akiwemo mgeni wangu mmoja anaitwa Zuberi mwana wa Muhammad, lakini mwingine ni Rahim Shemahimbo, pamoja naye Hoseni Dhahabu. Hawa ndio wageni wangu ambao tutashiriki vyema kabisa katika mada hii ya leo ili tuweze kuyafahamu yale ambayo tumekusudia msikilizaji kukujuza. Lakini nawe msikilizaji, fursa sasa nishakwambia unayo. Unaweza kunitumia ujumbe mfupi. Shukrani sana kwa wewe ambaye 94.5 Radio Nuru FM siku zote imekuwa ndio kituo chako cha matangazo ambacho unakitegea sikio wakati wote. Karibu sana. Lakini moja kwa moja nianze kwanza na wageni wangu hapa. Shemahimbo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema,
Kwema, alhamdulillah.
mambo yanakwenda vizuri.
Tunamshukuru Mungu anasaidia, mambo yanaenda.
Rika gani unadhani ni rika sahihi kwa kufanya yale ambayo yatashindikana katika rika lingine?
Rika ambalo ni sahihi ni ile rika la vijana.
La vijana.
Kwa mfano kuanzia miaka 15 mpaka 35 pale kijana anakuwa kwanza ana malengo mengi. Akishafikisha miaka 35 kuendelea pale mara nyingi wengi wao wanajikuta mambo mengi pale, ana familia. Kwa hiyo mara nyingi pale wengi wao washakata tamaa ya maisha. Kwa hiyo hili rika la chini kuanzia miaka 15 mpaka 35, hapa kijana ndo anatakiwa sasa awe ana malengo mengi. Hapa mara nyingi wanakuwa na malengo mengi kuliko hili rika la juu.
Sawa sawa, lakini vijana tunaona wanaofanikiwa ni wachache sana. Je, rika hili limekuwa na maneno zaidi kuliko vitendo?
Asilimia kubwa tunaona ndani ya jamii zetu tunaishi na watu ambao wana mipango mingi sana ya kimaisha, lakini mwisho wa siku sasa tukienda kwenye vitendo tunakuta wanaishi kwenye nyumba za kupanga. Tukirudi kijijini kwao pia tunaona hawajajenga, yani mazingira ambayo wazazi wao wanaishi yanasikitisha. Lakini yule ukienda ukimwangalia yule kijana akikuelezea yale malengo ambayo alikuwa nayo nyuma na kitu ambacho unakikuta kule kwenye familia zao, halafu na yeye mwenyewe jinsi anavyoishi, unagundua kabisa kwamba huyu mtu sasa Maneno mengi lakini vitendo ni sifuri.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hali hii tunaona sasa ndani ya jamii zetu sasa hawa watu ni wengi ambao wanasema sana lakini vitendo hawafanyi kwa vitendo.
Tuje kwanza kwa Hoseni Dhahabu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema, habari ya wewe?
Ni kwema, ni safi kabisa, mambo yanakwenda vizuri.
Mambo yanakwendaje? Harakati?
Tunamshukuru Mungu, tupo salama, siku zinazidi kwenda.
Ndio.
Mwenyezi Mungu ndo anatupa nguvu mpaka leo hii tupo hapa.
Sawa sawa. Unaweza kupandisha kidogo hiyo mic?
Ah, sawa sawa.
Hivyo.
Mhm.
Sawa. Shemahimbo ameongelea juu ya vijana wengi, yeye kwa mtazamo wake anaona kwamba wanakuwa ni waongeaji kuliko kutenda.
Mm.
Kuto kutenda ndio kujitafuta kwenyewe, ama kuto kutenda hawatendi kweli.
Ndio. Mimi siku zote nasema kuna kale kamsemo, sio ni msemo, mtanisaidia. Wanasema mali bila daftari huisha bila habari.
Huisha bila habari.
Unajua hata swala zima la malengo, unapokuwa umepanga malengo, lazima kwanza njia nzuri uweze kuyafanya kwa ufanisi ni kuyaorodhesha. Ndani ya mwaka huu nataka nifanye hiki na hiki na hiki. Unajua unapokizungumza kitu kwa mdomo ni tofauti na jinsi ulivyokuwa umekiandaa, labda umekiandika sehemu kwamba mwaka huu piga ua nipate pikipiki, lakini pia kama kuna uwezekano nifungue genge langu. Unaorodhesha pale kwamba pikipiki nitanunua hichi, nitafanya hivi. Kwa hiyo ina maana ile sasa lengo linakuwa halibaki katika mdomo, linakuwa lipo katika, linaanza ni hatua mojawapo ya utendaji. Kwa hiyo vijana wengi naweza nikasema hapo watu wanafeli, au sio vijana tu, hata watu wengi tu wengine sio vijana, wana umri umeshasogea, amepanga vingi lakini anashindwa kuvifikia kwa sababu malengo yamebaki kwenye mdomo, hayapo katika hatua.
Ndio.
Yaani mtu amesema tu nitafanya, lakini hata hatua moja kuisogelea nianze kufanya lile lengo ambalo nimelipanga linakuwa ni gumu. Kwa hiyo inakuwa ni miongoni mwa sababu ambayo au inapelekea malengo haya yanakuwa yanafeli sana.
Anayefanikiwa ni yule anayejitafuta kwa kutenda, ama anayefanikiwa ni yule aliyejipata?
Mimi ninavyoamini, ili uweze kufanikiwa, kwanza lazima ujipange na uendelee kujitafuta zaidi, kwa sababu ukishapanga lengo, maana kile kitu huna. Sasa unakipataje? Lazima uanze kukipigania, usogee, utafute. Umeona? Maana huna kile kitu huna. Sasa kama huna ufanyaje? Na umeshaweka lengo. Maana ukiweka lengo, na maana kile kitu bado hujakifikia, hujakipata. Kwa hiyo unatafuta namna tofauti tofauti kukifikia kile kitu. Kwa hiyo ni mtu mwenyewe anajitafuta ili afikie lengo. Sasa katika namna sasa ya kujitafuta ili kulikamilisha lile lengo, hapo ndipo panakuwa pana changamoto nyingi sana za kuweza kukamilisha yale malengo yetu.
Msikilizaji wa 94.5, mada ambayo tunaijadili hapa inasema sababu zipi zinazopelekea watu wengi kuto kuwajibika ipasavyo juu ya malengo waliojiwekea. Hiyo ndio mada ambayo kwa kiasi kikubwa tunaiangazia leo hii ili tuweze kupata mitazamo tofauti kutoka kwa wageni wangu hapa studio, lakini nawe pia una nafasi yako juu ya hilo. Tunaona kwamba kufanikiwa ni mchakato, ni mchakato pia unaohitaji muda, kuwekeza muda kwa kiasi kikubwa, kwa sababu leo hii tunashuhudia hata mtu ambaye aliwekeza muda mrefu katika kujitafuta, lakini amekuja kujipata katika utu uzima kama sio uzee. Tuamini katika mchakato.
Pia hapo ni wajibu kuamini katika mchakato, lakini mchakato huo unaweza ukakamilika kutokana na jinsi muhusika mwenyewe wa lile jambo anavyoliendea. Wenyewe wana msemo wanasema fainali uzeeni, kwamba tutakuja kuona bwana mwisho wa uzee wako, kipi ulikifanya, kipi ulikitenda.
Uzeeni.
Sasa pale ndo tunakuja kusema kwamba unaweza kuwa umepanga mambo mengi, lakini ule utendaji kazi wako unaweza usifike hatua ambayo umeipanga wewe. Na ndio maana unakuta wengi tunashindwa kufika malengo yetu kwa sababu tunaishia kupanga vitu kwenye mdomo, lakini utekelezaji, yani zile ndio maana nikasema mwanzo, Zile hatua za mwanzo za kuanza kulikimbilia jambo zinakuwa hazifuatwi, yani mtu hafanyi, anabaki tu kusema. Ndiyo changamoto kubwa hiyo ambayo ipo.
Ni kwamba labda kuna sababu maalum ambazo zinazopelekea kwenda kulifanya ile jambo. Kwa mfano, kama mtu anasema kwamba nataka kulima, lakini labda ni mhitimu, tena wakati mwingine ni mhitimu katika vyuo vikubwa kabisa vya kilimo hapa nchini, lakini akiangalia alivyovisoma kule ni kwamba lazima kuwe na rasilimali fedha.
Ndio.
Unaona? Kwanza rasilimali watu, mtu tayari yupo na tena mwenye taaluma.
Yupo yeye mwenyewe. Ndio, ndio.
Unaona? Lakini akiangalia rasilimali fedha ndio ambayo inaomwangusha kutokana na ili afanikiwe katika kilimo lazima awekeze, na wakati mwingine si mkono mmoja, lakini anahitaji kuwa na wasaidizi ambao watakomsaidia katika kuhakikisha kwamba anafikia malengo ama kile alichojiwekea.
Inamwangusha.
Rasilimali fedha ni sehemu ya kudondoshwa ama kutokufanya watu kutokufanikiwa katika yale ambayo wanayoyaendea.
Kama ulivyosema hapo mwanzo, malengo ni tusema ni plan au ni mchakato.
Mchakato.
Na mchakato wenyewe unakuwa una hatua zake. Kwamba unashaje, nataka nifanye kitu fulani. Ili nifikie hatua hii natakiwa niwe na, labda unataka ufungue biashara, ndo lengo lako kwa mwaka huu.
Ndio.
Kwamba biashara kama biashara lazima itanihitaji kwanza niwe na wazo la biashara gani. Hatua ya kwanza labda nataka nifanye biashara fulani. Je, hii biashara nitaifanyia eneo gani? Lakini kabla hujafikiria eneo pia lazima unawaza, sawa, nimeshapanga biashara hii, na ianzaje? Ndio tunakuja hapo kwenye fedha. Kwa hiyo pia inaweza ikawa ni sababu mojawapo, fedha ikawa ni sababu mojawapo ya watu kushindwa kutimiza malengo yao, kwa sababu ukiangalia sasa hivi malengo mengi yana mambo mengi ambayo mtu anayapanga. Sasa hivi kila kitu kinahitaji kwa upande fulani pesa inakuwa nayo katika upande wa kufanikisha ile jambo liweze kufika mbali. Ukitaka kujenga nyumba, malengo yanaweza kuwa mfano labda unataka ujenge nyumba, fedha huna, huwezi kujenga hiyo nyumba.
Ndio.
Unataka ufungue biashara, kama huna kipato au tuseme mtaji, bado tena ni ngumu ya wewe kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo fedha kwa upande mwingine naweza nikasema ni kikwazo kimojawapo ambacho kinaweza kupelekea kwa asilimia kubwa kutokutimiza malengo, kwa sababu unaanza na unataka kuthubutu, lakini unashindwa, unaanza kuthubutu kwa njia gani? Kwa sababu ukiangalia jambo lako mwanzo tu linataka ushaweka wazo, lakini pesa ile ambayo itakuwa uanzie ile wazo lako sasa kulianzia hatua ya mwanzo unakuwa huna. Kwa hiyo fedha hapo inakuwa.
Shemahimbo, wewe una mtazamo gani juu ya hilo? Nataka nijue haswa hapo kuhusiana na swala la mchakato, kwamba mafanikio ni mchakato. Kwanza unakubali hiyo
Nakubali kwamba mafanikio ni mchakato.
mchakato?
Na tukisema mchakato, kuna hatua fulani ambazo mtu anapitia. Na hatua ya kufanikiwa mara nyingi ni ile wazo linaanzia kwenye kichwa. Unalitoa kwenye kichwa, unaliweka kwenye vitendo. Sasa ilikuwa wazo, kwa mfano unapanga kwamba mwaka huu nataka mpaka mwaka huu ukiisha niwe nimefikia malengo fulani, nimefanya kitu moja mbili tatu. Kwa hiyo mafanikio kwa upande wangu mimi ni mchakato.
Mchakato.
Na ili uamini kwamba ni mchakato, mara nyingi mafanikio mtu yanaanzia chini. Tunaanzia chini tunaenda juu. Hayo ndo mafanikio ambayo tunamaanisha.
Kwani haiwezekani ukaanza juu?
Hapana. Kwa
Kwa mfano, Shemahimbo, nataka unisaidie jambo. Wewe una kaka yako labda Yusuf, mathalan yeye ni tajiri mkubwa tu na ana uwezo. Kwa hiyo unaona kabisa akupe shilingi 10,000 ili uanzie chini kuuza kashata, asikupe milioni 2 kwa sababu utakuwa umeanzia juu.
Anipe milioni 2.
Akupe milioni 2. Sasa huoni kwamba utakuwa umeanzia juu na hujaanzia chini? Wewe unataka usote huku labda hiyo 10,000 ije kukutoa.
Yaani tukisema ile milioni 2 bado unaanzia chini.
Bado unaanzia chini.
Maana ukipata milioni 2, malengo yako ni kwamba ifike milioni 3, 4, 5, 6 na kuendelea.
Ngoja.
Hapo bado iko chini.
Ngoja kwanza.
Mhm.
Mathalani umeenda kwa Yusuf kumwomba pesa ya mtaji.
Mhm. Mhm.
Unaona, ule mchakato wako umeuandika hivi, inawezekana labda kutokana na kutokuwa na elimu sahihi juu ya kile ambacho unachokiendea, kwa sababu nimemweka Yusuf hapa kama mfano wa mfanyabiashara mkubwa tayari aliyefanikiwa. Kwa hiyo ana mawazo chanya ama ana mawanda mapana katika kufanyaje kuelewa juu ya kile ambacho unachoenda kukifanya.
Aliyefanikiwa.
Mtaji wako ama pesa yako wewe ulikuwa umewekeza, ulikuwa umeomba shilingi 500,000 tu, 500,000, kwamba hii bana brother, hii mimi hii 500,000 nitapambana, nitanunua mahindi gunia sijui shilingi ngapi, alafu nitakuja kuuza, nitapata faida, nitawekeza, nitarudi kwenye kilimo, nitafanya hivi. Hapa mara baada ya kutoka huku kwenye kilimo huku, nitakachokipata hapa nitakuja kuleta kuweka kwenye mtaji. Mimi nataka kupwenti nguo, unaona, za mtumba ili niuze, kwa sababu na marafiki zangu nimesoma nao, lakini kuna watu nafahamiana nao, nitaeka kijiwe fulani hivi eneo la Ngamiani chini pale kwa Cheusi kwa ajili ya kuweza kuwakamata watu. Mimi sitaki kuuza mkononi, lakini lile eneo naamini kwamba ni eneo sahihi. Yeye akaona hivi, wazo lako kuliko huu mchakato uanzie wewe uende kwenye kilimo huko, unaweza ukaipoteza pesa. Akakupa milioni 5, akwambia wekeza, na akaenda kabisa Karume pale, labda ukaprinti nguo ama akaamua kabisa ununue robota zile ambazo zenye nguo ambazo zenye hadhi, ambayo mtu akiona tu ukimwambia hii hapa 20,000 hata kilalamika, yani 15 ukosi, unaona eh? Ama ukimwanzia 30 atakuja tu mwenyewe kwenye 20 pale, lengo lako litafikiwa. Huwezi kumkubalia kwa sababu hapo utakuwa umeanzia juu, sio hili wazo lako la kuanzia kwenye kilimo huku uzungushe mpaka uje kufika katika lengo lako. Utakuwa umeanzia chini, umeanzia juu,
Hapo umeanzia juu kwa kuwa ni chini ya yale malengo ambayo wewe ulijiwekea.
umeanzia juu. Kuanzia juu pia inawezekana.
Inawezekana, lakini sasa hapo cha kuzingatia, wewe sasa umeanzia juu. Hakikisha usirudi tena chini.
Huna uzoefu lakini.
Unatumia akili yako tu ya kuzaliwa. Unajua Mungu katupa akili aina mbili. Kuna akili ya kuzaliwa unazaliwa nayo, na kuna akili ambayo unaipata kwenye ukubwa, akili ya kimazingira. Kwa hiyo endapo utatumia ile akili yako ya kuzaliwa ipasavyo, ni njia mojawapo ya kufikia malengo yako.
Ipi bora kati ya hii ya kuzaliwa na hii ya kimazingira uliosema?
Bora ni ya kuzaliwa.
Kuzaliwa.
Maana ile ya kimazingira ni mitazamo ya watu tofauti tofauti ambao wao wamepitia yale mazingira. Kwa hiyo utakapotumia akili yako ya kuzaliwa, yani tukizungumzia akili yako ya kuzaliwa, tunazungumzia yale mawazo yako ambao uko nayo kwenye kichwa chako. Kwa hiyo unatakiwa uyatumie vile ipasavyo. Utakapotumia njia hiyo utapata mafanikio bila mwenyewe kujigundua.
Hebu nipe mtazamo wako. Ukianzia juu, wengi walioanzia juu wameshuka chini ama waliendelea kubaki hapo hapa kwenda au kwenda juu?
Wengi wao wakianzia juu mara nyingi wanashuka.
Wanashuka. Kwa nini? Hawana akili za kuzaliwa.
Akili za kuzaliwa wanazo, lakini hawazitumii vile ambavyo inapaswa. Sasa tunarudi kule kule kwamba ile akili ya kuzaliwa unatakiwa uitumie vile ipasavyo.
Ipasavyo. Kwa hiyo wote wanaofeli hawatumii vizuri akili ya kuzaliwa.
Kwa mtazamo wangu mimi, mtu akifeli hajatumia akili ya kuzaliwa vile ipasavyo.
Hivi kufeli ni akili, kufeli ama kufaulu ni bahati?
Kufeli mi kwa uzembe kwa upande wangu, sorry, ni uzembe.
Ni uzembe.
Kwamba utakubali vipi wewe mpaka unafeli. Tumia Kile kitu ambacho Mungu amekupa kitumie vile ipasavyo.
Sawa, shukrani sana. Kufeli ni uzembe. Nilimtambulisha hapa Zuberi mwana wa Muhammad kwamba atakuwa ni sehemu ya kipindi hiki. Hebu isogeze, ivute maiki hiyo ili niweze kusikia kwa upande wako. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Taratibu kabisa, kwanza niibembeleze. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema.
Alhamdulillah, niko vizuri.
Habari yako? Habari za siku nyingi kidogo.
Habari yangu mimi niko vizuri kabisa, na habari za siku nyingi kidogo kama ulivyosema ziko vizuri mdogo mdogo.
Vizuri. Karibu kwenye Mseto.
Asante sana.
Sawa, mada mezani inasema hivi, sababu zipi zinazopelekea watu wengi kuto kuwajibika ipasavyo juu ya malengo aliyojiwekea?
Ndio.
Hebu tuanzie hapo.
Kutokana na anwani ya mada husika kwenye kipindi, tukizungumzia sababu ambazo zinapelekea watu hawa kushindwa kufikia hatma chanya ya malengo kutokana na vile ambavyo wao wamejiwekea, si ndivyo eh?
Ndio.
Sababu ziko nyingi sana kimsingi, sawa, isipokuwa tutajaribu kwenda kuangalia zile chache ambazo zimekuwa zinaathiri jamii kwa kiasi kikubwa sana, sawa eh?
Ndio.
Na miongoni mwa hizo sababu ambazo mimi naweza nikazizungumzia hapa, ya kwanza kabisa ni kuwa na mawazo duni.
Kivipi?
Napozungumzia mawazo duni ama mtazamo duni, tafsiri yangu ni kwamba kuna watu wao wenyewe wanakuwa wanaamini juu ya jambo fulani katika mtazamo ambao si sahihi. Kwa mfano, yawezekana yeye kamuona mtu fulani kafikia katika level fulani ya kimaisha, si ndivyo? Na yeye akaamini kwamba yawezekana huyu labda kasoma mpaka form 6 kwa mfano, kwa sababu mafanikio sinategemeana na mtu kajiwekea malengo kwa namna gani. Kwa hiyo yawezekana yeye tafsiri yake ni kwamba mafanikio labda kumiliki gari zuri, ama mafanikio labda kufikia katika level fulani ya elimu, si ndio?
Elimu.
Ehe, sasa yeye anachoamini katika yale mafanikio ambayo mtu fulani ambaye anamuona amefikia hayo mafanikio, kwamba yawezekana kafika pale kwa sababu ya historia ya familia yake, kitu ambacho amekijenga yeye kwenye nafsi yake, kwamba yawezekana wale kwao wana pesa, wanajiweza sana. Kwa hiyo kutokana na uwepo wa fedha zimempelekea yeye kutoka sehemu moja ambayo yupo yeye na kuwa pale ambapo amefikia yule mtu. Kwa hiyo tayari kashajijengea kwenye ubongo wake kwamba ili mimi niweze kufikia sehemu ile lazima familia yangu iwe na pesa sana. Umeona? Lakini hivyo hivyo hata katika upande wa ujasiriamali pia utakuta mtu anaamini kwamba mimi ili niweze kufikia katika kiwango fulani cha hayo mafanikio, kwa maana ya malengo ambayo nimeyaweka, kwamba nikiyatimiza malengo si ndio nakuwa nimefanikiwa, si ndio? Kwamba lazima niwe na mtaji kuanzia kiasi fulani. Umeshaona? Kwa hiyo kwa kukosa kwangu mimi mtaji, let's say labda ni milioni 1 au ni 500,000, vyovyote vile, sawa, tunatofautiana kulingana na malengo ambayo tunakuwa tumejiwekea. Kwa hiyo yeye kuamini kwake kwamba nisipokuwa na 500,000 au milioni 1 basi siwezi kufanikisha biashara hii kwa sababu sina hiyo pesa. Lakini kumbe angetanua ubongo wake na kufikiri nje ya boksi kwamba inawezekana yeye akawa na wazo zuri juu ya biashara fulani, sawa, katika engo hiyo ya ujasiriamali, ambayo yeye angeinuka hapo, angeenda kwa mtu ambaye yuko vizuri financial, kwa upande wa uchumi mfukoni, si ndio? Akampelekea lile wazo, bwana, mimi nina fikra 1 2 3. Umeona? Katika fikra hii nafikiria kwamba tukifanya hivi na hivi tutapata faida 1 2 3. Umeshaona? Kupitia wazo lake yeye ambalo akonalo kumfikishia yule jamaa, na yule jamaa akaona mashiko ama natija ndani ya kile ambacho amekiwasilisha kwake, moja kwa moja yule kupitia fedha zake akawekeza pesa kwenye hilo wazo alokuja nalo, mwisho wa siku likaja kuzaa biashara nzuri ambayo moja kwa moja inaweza kaja kaleta hayo mafanikio, ukawa umetimiza lengo kupitia hilo, kwa sababu umefikiria nje ya box. Lakini kama angekuwa amelifikiria tu kwamba mimi lazima niwe na pesa ndo niweze kulifanya hili, basi moja kwa moja huyu mtu atafikia kwenye anguko, kwa maana ya kufeli kama ambavyo mmetangulia kuzungumza hapo. Umeona? Kwa hiyo ni moja kati ya sababu ambazo zinawapelekea wengi kushindwa kuyafikia hayo malengo kwa sababu ya kuwa na hayo mawazo ama fikra duni ambazo zinawawezesha wao kufikiria nje ya boksi na hatimaye wakafanya jambo ambalo likawafanya wafikie malengo ambayo wamejiwekea. Kuna msemo mmoja unasema kwamba kufikiria kwamba unaweza kufanya jambo fulani ni sahihi, lakini pia kufikiria kuwa siwezi kufanya jambo fulani, yote haya unakuwa uko sahihi. Sasa wewe ni kitu gani ambacho unakiamini katika haya mawili? Ukiamini kushindwa kwako katika lile, basi tegemea kuwa hilo ndo anguko lako. Lakini ukiamini kuwa una uwezo wa kulifanya hilo ukalipambania, basi hayo ndio mafanikio yako. Kwa hiyo katika hiyo engo ama katika pointi hiyo ambayo nimeizungumza hapo, naweza nikaweka katika mazingira hayo. Lakini nukta nyingine muhimu ambayo mimi naweza nikaizungumzia hapa ni juu ya malengo ambayo sio sahihi.
Kuna malengo ambayo sio sahihi pia.
Yapo malengo ambayo sio sahihi.
Ni yapi?
Napozungumzia malengo ambayo sio sahihi ni unajua kuna watu, Bwana Khatib, wao wanafanya vitu kwa ajili ya kuwafurahisha watu wengine.
Mm. Mm.
Yaani leo hii mimi hapa niko tayari kufanya kitu niwaoneshe umma kwamba na uwezo wa kufanya jambo fulani, lakini lile jambo sio kwamba lipo katika mipangilio yangu mimi yani, au malengo yangu mimi ambayo ni malengo chanya ambayo yanakwenda kuathiri maisha yangu katika mtazamo chanya.
Mm. Mm.
Sawa? Kwamba nimemuona Bwana Khatibu yeye anatangaza vizuri sana. Umeshaona? Sina passion ya kutangaza, sawa?
Mm.
Na wala sijawahi kufikiria huko nyuma kwamba nina mpango wa kuja kuwa mtangazaji, si ndio? Lakini namna ambavyo mimi namuona Khatib anafanya kazi zake, anakuwa maarufu, anasifiwa na watu, yule mtu anaona da, Khatib anapakuliwa minyama mingi sana.
Mm.
Umeshaona? Kwa hiyo sasa yeye anaamua sasa kuanza kujikita kwenye hilo jambo ili tu na yeye apate kusifiwa na jamii kama ambavyo anamuona Khatibu anasifiwa, kwamba sio kitu ambacho kilikuwa katika mpangilio wa malengo yake yeye.
Mm.
Sasa anajikuta anaacha vitu vya msingi ambavyo vilikuwa katika mstari wa maisha yake na kuingia katika malengo ambayo ni ya mtu mwingine ili kuwafurahisha watu wengine. Sasa hili ndo nasema malengo ambayo sio sahihi, kwa sababu ameingia kwenye jambo ambalo ni vigumu kwake yeye kulihendo, sawa?
Mm. Mm.
Na kitu chochote unachokifanya nje ya passion yako kwa namna fulani lazima kitakuwa kina ugumu sana katika kukiendea na kukitimiliza. Lakini jambo ambalo unaenda kulifanya ukiwa na passion nalo, basi utakuwa na shauku kubwa ya kufanya mambo yafuatayo.
Mm.
La kwanza, kufuatilia usahihi wa namna ya kulifanya hilo jambo.
Mhm.
Katika harakati zako za kufuatilia hivi vitu, vitakufanya ukutane na watu sahihi katika lengo husika, kwa sababu wewe utakuwa unatafuta hivyo vitu, utakutana na watu ambao wanavifanya hivyo vitu, ambapo ndani yake utakwenda kupata maarifa mapya ambayo yatakwenda kuimarisha na kuboresha ujuzi wako na hatimaye kujikuta unakuwa bora zaidi katika hilo eneo.
Mm. Mm. Kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda. Mm.
Lakini unapokuwa huna passion, unafanya kwa sababu ya mtu fulani unamuona, itakuwa vigumu sana na hatimaye kutumia nguvu kubwa ambayo haitaleta matokeo chanya kama ambavyo inatakikana ama wewe umekusudia, kwa sababu lengo lako wewe ni kukomesha watu ambao wanakutazama, kwa maana wakukubali upate sifa ambazo wanazipata Khatib, lakini sio kitu chako ambacho wewe
Mm. Mm.
kilikuwa katika mstari mzuri ambao ungekuletea impact katika mazingira hayo. Sasa matokeo yake ni kwamba
Mm.
hautoweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika mazingira hayo, kwa sababu sio kitu ambacho kipo katika mtiririko huo ama mpangilio huo ambao ulitakiwa wewe ufuate.
Mm.
Lakini pia vile vile mara baada ya wewe kupata zile sifa, kama utakuwa umeweza kukifanya hicho kitu katika ubora huo, ina maana shughuli yake inakuwa imeishia hapo, si ndio?
Okay, nataka unisaidie jambo hapo ama nikuache umalizie kabisa.
Unaweza tukaendelea.
Umeongelea hapa kwamba kile kitu ambacho kipo moyoni mwako ndicho ambacho Ni kitu cha ndoto yako, si ndio eh?
Naam.
Ambacho unaweza ukakipigania kwa sababu ya kutimiza malengo yako.
Ndio.
Tumeona kwa mfano wanafunzi.
Mm. Mhm.
Mwanafunzi anatoka shule ya msingi akienda sekondari akiwa ana malengo, lakini malengo mengine yanabadilika pale sekondari.
Ndio. Ndivyo. Mm.
Unaona eh?
Mm.
Kutokana labda na ufaulu na swali lingine kama hilo. Lakini wengine ufaulu wao umeenda kule kule walikokuwa na ndoto nako.
Mm. Napo ndio.
Kwa mfano ni mwanafunzi alikuwa anahitaji kuwa daktari.
Mm. Sahihi.
Unaona eh?
Mm.
Lakini mara baada ya kuhitaji kuwa daktari, muda mfupi baadaye hajichagulii yeye, serikali ndiyo inayomchagulia sehemu ya kwenda.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Unaona eh?
Mm.
Wakati mwingine udaktari unahitaji muda mrefu kuwekeza huko, lakini na fedha za kutosha.
Mm. Mhm.
Unaona eh? Kwa ajili ya kuliendea hilo.
Mm.
Kwa mfano kuna wanafunzi wengi mimi nimekutana nao, walikuwa na kitu wanachokihitaji wao, lakini uchaguzi ukaja tofauti na vile walivyokuwa wanatarajia.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mhm.
Je, hawa hawawezi kufanikiwa kwa sababu wamepelekwa sehemu ambayo haikuwa hitajio lao?
Mm.
Na je, wakifanikiwa ndio ambao wanaokuja kuwa bora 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 wafanyakazi na wala sio wafanyakazi bora, yaani wanafanya liende.
Mm. Umeanza kutoa majibu ya kile ambacho nitakuwa nikijibu. Sasa
Eha, ebu.
kwamba hii ni moja ya fakta nyingine, yaani mbali ya ile ambayo nilikuwa nimeisimamia mimi, hii ni sababu nyingine pia ambayo miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea watu hao kutofikia hayo malengo.
Mm. Mm. Mhm.
Kivipi? Ni kwamba hapa tunaona kwamba pengine mfumo ambao unatumika katika sekta hii ya elimu kwa namna hii sio sahihi, kwa sababu unakwenda kuwatoa watu katika yale ambayo wao wamejiwekea au ambayo wameyapambania kwa kipindi kirefu sana katika utafutaji wao wa elimu. Sasa impact yake ama matokeo ambayo yanakuja kutokea hapa ndo kama ambavyo umezungumza hapo, kutowajibika katika ile misingi inayotakikana katika kile ambacho amekwenda kukisoma, kwa sababu hakikuwa sehemu ya maisha yake. Umeona? Sasa hapa ndo tunapata watu ambao wanakuwa na ufanisi mbovu katika mazingira ya kazi, sawa eh? Lakini pia vile vile ndo tunapata watu ambao wanafanya kazi ili hali wakiwa hawana furaha. Kwa hiyo muda mwingi wanatoa huduma ambazo sio rafiki sana kwa wale ambao wanawahudumia, na wengine wanajaribu kuwa waadilifu wakijitahidi kwa namna yoyote, kwa sababu katika kila taaluma ambayo anakwenda kuisoma ina miiko ya hiyo taaluma, sawa.
Ndio, ndio.
Sasa mtu anaamua kukubali yale matokeo ya kimazingira, kwa maana mimi plani zangu zilikuwa hivi, lakini haijawa hivi kwa sababu ya mfumo. Anakubali kubadilika, yupo dynamic huyu kutokana na hali ya kimazingira na kuamua kuuvaa ule uhusika na hatimaye kuifanya ile kazi katika mazingira ama miiko ambayo inatakikana. Lakini je, watu hawa ambao wana moyo na uwezo wa kufanya hivi wapo wengi? Kiuhalisia ni wachache ambao wanaweza kuhimili hali kama hii na hatimaye kuja kukifanya hichi kitu katika misingi mizuri. Kwa hiyo hapa utapata watu ambao wanafanya hii kazi lakini hawaipendi kabisa. Yaani kuna mtu anafanya kazi vizuri kabisa lakini anakuambia mimi hii kazi nafanya lakini siipendi kabisa. Kwa sababu yeye kakubali kupokea mabadiliko ya kimazingira na kuheshimu taaluma husika, kufuata miko iliyopo na hatimaye kutekeleza hayo majukumu katika mazingira hayo. Lakini wengi wao ni wale ambao wanashindwa kubadilika na kuendana na hali ya kimazingira, ndo hawa ambao sasa wanahudumu katika hayo maeneo katika hali ambayo sio sahihi, hali ambayo inapelekea pengine hata kuleta athari kwa taifa kwa sababu ya matokeo tofauti tofauti au matukio tofauti tofauti ambayo yanakwenda kufanywa kinyume na maadili ya taaluma husika ambayo ilitakikana kufanyika katika mazingira kama hayo hapo.
Unaishauri nini Wizara ya Elimu kuhusu hili? Kwa sababu wakati mwingine unakuta mtu ana machaguo yake pale, moja, mbili, tatu, lakini hawayazingatii, jambo ambalo labda matokeo mengine yanakuja kujitokeza huku mbele yameathiriwa na uchaguzi huu ambao serikali umefanya kinyume na matamanio ya mtu.
Mm. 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 Ndio. Yawezekana ikawa sababu labda ya uchache wa Upatikanaji wa vyuo vinavyotoa hizo taaluma husika. Kwa inawezekana maeneo ambayo yanatoa hizo taaluma ambazo wengi wamezichagua zipo katika namba ndogo. Kwa hiyo wanaona kabisa kwamba kuweza kuhimili kuwakusanya hawa wote kuwapeleka kule ikawa vigumu, hali ambayo inapelekea sasa kulazimika kuwatoa watu katika vile ambavyo wamevichagua na kupelekwa katika vitu vingine ambavyo havikuwa sehemu ya ndoto yao moja kwa moja. Sasa kwa upande wa ushauri kama ambavyo umeniambia hapa, mimi nafikiri ipo haja ya kuangalia namna ya kuweka bajeti ya kutosha katika hili eneo ili kuangalia, kwa sababu hizi applications zinafanyika kila mwaka, si ndivyo? Wanaona kabisa kwamba kuna kozi fulani zina wahitaji wengi sana, lakini huwa tunashindwa kufikia malengo ya kuwatekelezea matakwa yao hawa watu kwa sababu ya changamoto moja mbili tatu. Basi wafanyie kazi katika zile kozi ambazo zinakuwa zina machaguzi na wanafunzi wengi, lakini inawawia vigumu na hatimaye kuwatoa kuwapeleka kwenye kozi zingine. Basi waimarishe katika hilo eneo, aidha kwa kuongeza walimu wenye taaluma ya hizo kozi, lakini pia kuongeza idadi ya vyuo vya kutosha ambavyo vitasaidia kwenda kutoa hizo kozi husika, ambapo wengi sasa watakuwa wanaishi katika malengo yao husika ambayo wamejiwekea, na hatimaye kuja kupata kizazi ama taifa ambalo litakuwa lina watu ambao ni wataalamu wazuri kabisa katika maeneo mbalimbali katika mazingira kama hayo.
Kufanikiwa kuna umri.
Mafanikio, kufanikiwa hakuhusiani kabisa na swala la umri.
Kujitafuta
Kujitafuta ni vizuri ukajitafuta ukiwa mapema zaidi, kwa sababu
unamaanisha nini unaposema mapema zaidi?
naam, kwa mfano kwenye swala la malezi nitagusia kidogo tu sehemu ya mifano yangu, afu nitakuja huko moja kwa moja.
Ndio. Sawa.
Ni wakati mzuri sana wewe kijana, sawa, ukiwa na nguvu zako na miaka 25 kuja juu hapa, sawa, kuendelea 25 kuendelea hapa juu.
Kuja juu hapo mpaka wapi?
Sasa
Nani unaongelea kwenye rika la ujana tu, maana kuna utu uzima unakuja hapo na uzee.
niweke kwenye ujana, sawa, niweke kwenye ujana, nitakuwa naeleweka vizuri.
Sawa.
Kwamba ukiwa kijana ni muda ambao wewe una nguvu, sawa sawa.
Miaka 25 hiyo. Lakini ukumbuke kijana hapa alishaingia muda mrefu tu, hii miaka yote huku umemwacha, kwa hiyo kushuka huku 24 kushuka mpaka 18 ama 15 umemwacha.
25 nimeiweka kwa sababu ni rika ambalo mara nyingi unakuwa umekomaa kifikra, sawa, na sio dhambi ikiwa chini ya hapo kama kijana kuanza kujipambania hapo, umeona eh?
Unajielewa?
Na ni wakati mzuri sana huu kwa sababu huyu mtu ana uwezo wa kuamua kufanya mambo yake pasipo kushinikizwa na mtu, sawa, lakini pia vile vile ana upana wa kudadavua na kujua hili zuri, hili baya, hili niende nalo, hili nisiende nalo. Sijui tunaelewana vizuri.
Ndio.
Yawezekana huku kwenye 18 sijui 16 huyu mtu pengine bado yuko chini ya wazazi wake, wengi wao wako hivi, lakini katika hili ambayo nimeitaja, wengi wao ni watu ambao wapo katika hali za kujitegemea zaidi, wanapambana zaidi. Kwa hiyo nikirudi katika pointi yangu ya msingi ni kwamba ni vizuri kwa muda huu ukiwa kijana, kwa sababu ni muda ambao una nguvu ya kupambana, kutafuta riski huku na kule kwa upande wa kiuchumi, lakini pia vile vile ni muda ambao una uwezo wa kufanya vitu vingi sana tofauti na mtu ambaye umri wake tayari umekwisha kwenda. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo nikirudi kwenye hilo swali lako ni kwamba huo ndo muda sahihi zaidi wa kupambania ama ulisema kwamba kujitafuta, si ndio?
Kujitafuta.
Kujitafuta zaidi ili kutimiza hayo malengo yako, kwa sababu hapa utaweza kukutana na watu tofauti tofauti katika hiyo rika ambao na wenyewe pia wana experience tofauti tofauti, umeshaona eh? Lakini pia hapo hapo utakuwa na uwezo wa kukutana na watu kutoka katika maeneo mbalimbali ambayo yatakuwezesha wewe kujifunza vitu vipya, lakini pia kuboresha kile ambacho ulikuwa unakiamini katika mazingira yako wewe na kupata kitu kipya ambacho moja kwa moja kitakutoa katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu movement zinakuwa nyingi sana pindi ambapo unakuwa kijana, tofauti na umri ukiwa umeenda, kwa sababu kuna safari zingine zinakuwa vigumu sana kwako wewe kuweza kuzitekeleza kwa sababu mbalimbali. Umri Ukiwa umeenda sana, hapa kuna changamoto nyingi sana. Kuna yale maradhi tofauti tofauti ambayo huwaga yanawafikia watu wa rika fulani kwenda rika fulani. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingine vinakuwa sio rafiki kwao wao kuweza kuvifanya kwa sababu tu ya umri kuwa umeenda, tofauti na huyu kijana ambaye bado ni mbichi na shupavu na uwezo wa kuyafanya haya na hatimaye akaweza kuyafikia hayo malengo katika hayo mazingira. Kwa hiyo huo ndo muda mzuri na sahihi zaidi kwenye eneo la kujitafuta, naweza nikasema hivyo.
Kwa nini kijana anahusishwa zaidi kuto kufanikiwa? Wengi wa vijana, kama utakuta 10% ya vijana ambao labda wamewezeshwa hata kimitaji, wengi wanashuka, hawafikii yale malengo yao.
Sababu zipo nyingi, na moja kati ya sababu naweza nikaiweka hapo, makundirika.
Mm. Uh-huh.
Sawa. Wakati wa ujana ni wakati ambao damu inachemka sana.
Mm.
Umeshaona? Ni wakati ambao wengi wao wanakuwa wanaishi zaidi maisha ya kwenye mitandao kuliko uhalisia, kwa sababu role model wao ambao wanawafuata wengi wao ni wale ambao maisha yao wanayaonesha kwenye mitandao, ambayo sio uhalisia wa maisha halisi.
Hayana uhalisia. Mm.
Kwamba hata ukiangalia aina za picha ambazo wao wanazipiga ni zile picha ambazo wamepiga picha 100, katika zile 100 kachagua picha 3, hizi picha 97 kaziacha, ataposti hizi 3. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi zingine ndo uhalisia wake, lakini hizi ambazo ameziona yeye kwamba hizi naweza nikakomesha kwenye mitandao, ndizo ambazo sio uhalisia wa kile ambacho kipo kiuhalisia. Kwa hiyo hawa vijana ambao muda mwingi sana wapo katika hii mitandao, inakuwa rahisi sana kwa upande wao kuchukua yale ambao wanayaona kule na kujaribu kuyaishi. Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba wao wanaenda kuyaishi maisha feki ya watu wengine wakiamini kwamba ndo uhalisia. Kwa hiyo utakuta huyu kijana kapewa mtaji kama ambavyo umezungumza hapo, sawa, lakini haraka tu utakuta ule mtaji ama ile biashara inakwenda kuzorota, kwa sababu hapa utakuta matumizi ni makubwa zaidi kuliko kile ambacho anakiingiza. Sababu kubwa ni nini? Anajaribu kuyaishi maisha ambayo amemuona mtu fulani ambaye yeye amevutika naye kwenye mitandao tu ya kijamii. Hilo moja. Lakini pia katika hii rika ya ujana kuna hayo hayo kwenye hayo makundi rika, nikisalia hapo ni kwamba utakuta wewe Khatibu, mimi mshikaji wangu, Bwana Dhahabu hapo mshikaji wangu, Watu wangu wa karibu zaidi ndio tupo katika hiyo cycle. Kila mmoja kakuwa katika malezi tofauti tofauti sana. Umeshaona? Wewe inawezekana kuna vitu ambavyo uko interested navyo sana. Yani unapenda sana kuvifanya hivyo vitu. Sawa. Yawezekana katika hivyo vitu wewe na Bwana Dhahabu hapa mna share pengine interest zenu. Yaani kwamba nyie wenzangu kama mna bondi kabisa katika hilo eneo. Kimsingi hilo jambo ambalo mna bondi nalo ambalo nyinyi mnalipendelea sana, yawezekana ukiliangalia kwa namna fulani ni jambo ambalo halina impact chanya kiuhalisia. Sio, unanielewa vizuri? Kwa mfano labda umezoa kila weekend labda mtoke mwende mkale bata huko. Umeshaona? Sasa mimi siko interested sana na hivyo vitu, lakini nyinyi ni watu wangu wa karibu, si ndio?
Karibu.
Ehe. Mwisho wa siku mimi nitajikuta naingia katika mfumo wa tabia zenu kwa sababu nyinyi ndio watu wangu. Kuna msemo ulisema kwamba nionyeshe rafiki zako nitakwambia wewe ni nani, si ndio?
Mm. Ni nani?
Ehe. Sasa na katika vitu ambavyo vinabadilisha mtu,
Mm.
moja ni kitabu, vitabu.
Mhm.
Ukiwa mtu wa kusoma soma sana vitabu, kuna vitu vingi sana utajifunza, utabadilika kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Sawa. Sababu ya pili, mazingira. Sawa?
Mhm.
Hapa kwenye mazingira kwamba umetoka katika sehemu moja, sawa, umeenda sehemu nyingine, ukakuta kuna utamaduni fulani ambao uko tofauti na kule ambako wewe umetoka. Sasa ili uweze kuishi vizuri katika hilo eneo, kivyovyote utaanza kuadapti hali ya mazingira yale.
Mm.
Kwa hiyo taratibu utajikuta umetoka kwenye tabia moja umeingia kwenye tabia nyingine. Hapa hapa kwenye mazingira ndipo hapo hapo pia kwenye upande wa marafiki.
Mm.
Yaani marafiki nao wana nguvu kubwa sana katika kukubadilisha wewe au wewe kuwabadilisha wao, kwa sababu ambazo nimezizungumza hapo kwamba nyinyi ndio watu wangu wa karibu, mara nyingi tupo pamoja, tunazungumza vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo inawezekana mimi nikawa na ile hali ya kwamba naona Nikiwakatalia hawa jamaa zangu wataona kama najitenga, alafu mwisho wa siku na wenyewe wataniona kama. Kwa hiyo sasa ili nione kwamba niko nao pamoja, lazima nishiriki katika yale ambayo wanayafanya. Kwa hiyo taratibu unajikuta unaingiza tabia mpya ambayo inakwenda kuathiri moja kwa moja mambo ya msingi ambayo wewe pengine ulikuwa unayasimamia huku nyuma na ukawa katika mstari ulionyooka kabisa, kupitia hawa vijana wengine ambao wana tabia za tofauti na wewe, na wewe ukaamua kuwafuata ili kuwafurahisha ama ili uendane nao pamoja, msiachane, moja kwa moja unajikuta unapotea. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya sababu nyingine pia ambayo inapelekea vijana wengi kufeli katika mazingira kama hayo, kwa sababu hizo, kwa sababu hao ndo watu ambao wanakuwa na hizo mishemishe kama ambavyo nimepata kuzizungumza hapo.
Hebu nisaidie jambo.
Mm.
Tumeishi katika mazingira ambayo tumeona wachache wenye ngozi kama ya kwetu, lakini wengi wenye ngozi kama za wenzetu wameweza kufanikiwa wangali vijana,
Mm. Mm. Ndio.
kwamba licha ya mtaji anaopewa na makundi mengine inawezekana kama ulivyotolea mfano, lakini bado hawatetereki kiuchumi, na biashara wanaoanzisha hata kama imeanzia chini itapanda juu.
Mm. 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 Mm.
Lakini ngozi kama ya kwetu wengi hata kama wanaanzia juu wanashuka chini.
Mm.
Hebu nipe utofauti hapa kwamba wapi wamepatia wenye ngozi ile na wapi wanapofeli wenye ngozi hii.
Sawa. Hapa kuna mambo kadhaa wa kadhaa.
Ndio.
Jambo la kwanza naweza nikaliweka katika mfumo kwanza wa kielimu. Sawa? Nianze na mfumo wa kielimu. Mfumo wetu wa kielimu kutofauti sana na wenzetu. Mara nyingi wenzetu wanasomea zaidi profession, taaluma. Lakini mfumo wetu jinsi ulivyo sisi unazunguka sana, alafu taaluma baadaye sana.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hapa nimetolea mazingira ya mifano hai ambayo ipo kwenye jamii yetu.
Mm.
Baina ya hawa watu tupo kwenye jamii wote, kama shule tumesoma wote.
Mm. Mm. Ndio. Mhm.
Kiroboto anasema connection, kwamba ukisoma na watu fulani hivi utapata connection, lakini unaona hawa ambao tumesoma nao wakati mwingine tena ulikuwa unawazidi vizuri tu kielimu darasani, lakini wao wanakuja kufanikiwa.
Mm, mm. Mm.
Usitoe mifano ya mbali sana, turudi katika jamii ile ile kwamba wenye ngozi hii wapo hivi, wenye ngozi hii wako hivi. Tupo kwenye mazingira yale yale.
Si ndio kwamba wewe ulichotaka ni kufanya ulinganifu baina ya ngozi hii kwa maana ya sisi wa Afrika huko, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini pia wale kule wenzetu ambao wako mabara mengine, si ndio?
Hapa hapa, lakini ni watu ambao wanaonekana wenye asili ya mabara mengine.
Eh? Aha, okay.
Umenielewa ama niendelee kufafanua nitoe na mifano?
Nimekuelewa vizuri sana.
Sawa.
Ehe.
Rejea nyumbani kumenoga. Aha.
Basi sawa, okay. Ukizungumzia hilo kwa maana hapa hapa Afrika, lakini wale ambao sasa hapa linakuja swala zima la kifamilia zaidi.
Mm. Mhm.
Umeona eh? Napozungumzia swala la kifamilia kwa ngozi hizo ambazo umezizungumzia tofauti na sisi wengine huku, sawa eh?
Mm. Mm.
Utakuta kuna ule utaratibu wa kurithishana kile ambacho kilipatikana huku chini.
Mhm.
Sio, unaelewa vizuri? Kwa mfano utakuta babu wa mababu yeye alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana.
Mm.
Umeshaona? Katika kufanya kwake biashara, wakati yeye anaendelea kuifanya ile biashara, anawashirikisha wale watu wa kizazi chake kujifunza ile biashara.
Toto. Mhm.
Sijui umeona?
Aha.
Wakiwa wanashiriki katika hiyo biashara, baada ya muda fulani wao watu wanakuwa na mtaji wao katika ile biashara, nao wanaendeleza ile biashara. Au huyu mtu atafikia hatua fulani, atasimama kuendelea kufanya ile biashara, hawa ambao aliwafundisha wanaendeleza ile biashara, na huyu naye atafikia hatua hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo wanarithishana kizazi kimoja baada ya kizazi kingine juu ya masala mazima ya ile biashara husika.
Misingi sahihi ya ile ya biashara. Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku utakuta ukoo fulani au familia fulani ukiwafuatilia biashara yao labda ni magari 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 hivyo.
Mm.
Umeona? Au labda hawa ishu zao labda ni bidhaa fulani, ni hiyo ni hiyo ni hiyo ni hiyo, kwa sababu ni Kama sehemu fulani ya taaluma ambayo wao waliipata kwenye familia. Umeshaona? Na kila hatua ilipofikia wakatengeneza mazingira rafiki ambayo yanawatengeneza hawa watu kutokuwa tegemezi, tofauti na hizi ngozi zingine huku. Huku kwingine utakuta kwamba tuanzie na wale ambao wamefanikiwa. Sawa? Utakuta kuna mtu ambaye kafanikiwa kwenye familia, si ndio? Huyu ambaye amefanikiwa kwenye familia, yeye hatoi fursa kwa wengine ili wao pia wawe sehemu ya kumsaidia yeye majukumu ambayo ameyabeba,
Hatoi fursa ya kujifunza ama kuwafunza.
kuwafunza. Yes, ndo tayari kashajifunza, kafanikiwa, kamulikwa pale, yuko mbele.
Okay. Ndio kajipata.
Nyuma yake ana tela la watu ambao wote wanamtazama yeye kama kiongozi kwenye familia. Sasa utakuta huyu mtu hatoi fursa ya kuwashika mkono hawa wengine ili kuwapa ile mianya ama zile njia ambazo yeye amepita kufikia pale, ili na hawa nao wapate uzoefu na yale maarifa ambayo yatawawezesha wao pia kuweza kuhudumu katika hiyo biashara, ili nao watengeneze kizazi kingine huko nyuma. Yeye anaweka mipaka, sawa, ya kuwafungia hawa watu wengine kuto kujishughulisha na hilo jambo, ili yeye aendelee kuwa doni na aendelee kuwa na sauti kwenye familia ama ukoo, watu wapate kumheshimu. Yaani kuna watu wengine wanachotaka wao, yani ile kuogopwa akizungumza kitu kwamba wamuelewe, kwa sababu endapo yeye atakasirika ama atagoma, si hakuna kitu kitafanyika kwenye ukoo.
Heshima. Wanasema haipingwi.
Ehe. Kwa hiyo mazingira kama haya yanapelekea sasa kutengeneza wimbi kubwa la watu ambao huku nyuma kunakuwa na familia ambayo ni tegemezi, kumtegemea mtu mmoja. Sasa hawa wakiwa tegemezi, ina maana kizazi kinachofuata huku nyuma nacho kitakuwa katika hii misingi.
Ya utegemezi.
Kuna maana mafanikio yale yanakuwa yana ukomo, tofauti na kule ambako nilitangulia kusema. Umeshaona? Sasa hii ndio moja kati ya athari ambayo inaathiri zaidi ngozi zetu hizi, na ndio maana ukiangalia asilimia kubwa ya familia zetu sisi, watu hawa wa ngozi hizi ambazo zina visokorokwinyo ndani yake, utakuta kwamba ni ukoo mkubwa, wanaitaga ni extended family, si ndio? Wataalamu haya mambo bwana.
Wapo hapa.
Umeshaona utakuta kuna familia 3, 4, 5 zote zinaamini katika mafanikio tu ya mtu mmoja. Yawezekana huyo mtu pengine yeye hana nia ya kutaka kuwabania, kuwashika mkono hawa watu, hapana. Isipokuwa sasa utakuta ana moyo mzuri wa kusaidia familia, sawa, lakini familia ni kubwa kiasi cha kwamba yeye hawezi kuhudumia yote kwa yale yote ambayo yanahitajika katika hizo familia kwa wakati mmoja, kwa nguvu yake jinsi ambavyo ipo. Sasa kinachokuja kutokea, mwingine anajilazimisha sasa kujaribu kusaidia kwa kadiri ambavyo anaweza. Mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni kwamba ule mtaji unakata, biashara inafeli, lakini kumbe biashara ilifeli kwa sababu ya yeye kuipigania familia ama ukoo ambao aliamini kwa kufanya hivyo pengine angejaribu kuinua na hatimaye kufika katika level fulani. Kwa hiyo hapa nimepata watu wa aina mbili, yani kwenye hii ngozi yetu kuna makundi mawili. Wapo ambao wanafeli kwa sababu ya kuhudumia wengine, sawa, kwa huruma zao na mapenzi yao, lakini wapo ambao wenyewe wanawafelisha wengine ama wanafeli kwa sababu ya roho mbaya, kushindwa kuwashika mkono wengine ili wao waendelee kuwa watawala. Haipingwi kama ambavyo wewe ulizungumza.
Nimekopa lile.
Kwa hiyo utakuta huyu mtu sawa, kawekea mipaka hawa watu, wameshindwa kufikia pale ambapo yeye yupo, lakini yeye mwenyewe inafikia hatua anashindwa kusustain kwa sababu mbalimbali. Yawezekana sababu tu za kimazingira, kwa mfano mlipuko wa janga kama la corona lilivyokuja, mwisho wa siku biashara ziende vizuri, huyo mtu kafeli, na yeye mwenyewe hana sehemu nyingine tena pa kushika.
Wewe Don, mfano wo.
Mfano, isee utaka kunivisha cheo ambacho
Wewe Don, tunaposema Don inaeleweka eh? Pengine
yani ni mtu fulani ambaye ana uwezo, yuko vizuri kiuchumi.
ana uwezo, upo vizuri kiuchumi, ambao katika familia wewe Mwenyezi Mungu ndo amekujalia umepata kipato kizuri ambacho kimekuweka wewe katika ramani ya wale matajiri.
Ndio. Amejalia. Ndio.
Hawa waliobaki huku hawana kitu. Nipe uzoefu wako kwamba utafanyeje ili kuwainua hawa wengine huku. Utawapa mtaji wa kuanzia juu ama utawapa mtaji wa kuanzia chini? Na yote yana kitu kinaitwa kwa nini. Maswali yako yote, majibu yako yote yatakuwa na kitu kinachoitwa kwa nini. Tupate uzoefu Don.
Sawa sawa, kwamba niseme kwamba nitawapa mtaji mkubwa ama mdogo, si ndio?
Ama mdogo, na utoe sababu. Kama ni mkubwa toa sababu, na kama mdogo toa sababu.
Sawa. Ukizungumzia kwanza mtaji, unazungumzia jambo ambalo lina mawanda mapana sana.
Ndio.
Inategemea na mtu anatafsiri ipi katika huo mtaji. Sawa. Kuna watu wanafikiria mtaji ni fedha moja kwa moja. Yaani ukizungumza mtaji wao unafikiria fedha moja kwa moja.
Fedha.
Umeona? Lakini kumbe mimi naweza nikakupa fedha wewe, lakini hizo fedha zikaisha kwa sababu huna cha kukifanya. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi mtaji wa kwanza ambao naweza nikauzungumzia hapa ni mtaji mkubwa. Mtaji mkubwa wenyewe ni mtaji wa maarifa. Tunaelewana vizuri?
Sawa.
Ehe, wa maarifa, kwamba kwanza niwapike hawa watu wawe imara na weledi wazuri kabisa katika hicho ambacho mimi nakusudia wao niwafundishe. Wakisha kuwa na hayo maarifa, ndipo tunafuata hatua ya pili ya upande wa rasilimali fedha, ili wao waweze kutekeleza kile ambacho tayari nimeshawapa kama sehemu ya msaada wa kitu ambacho kitawafanya wao wafanye hiyo kazi katika maadili mazuri, lakini pia katika mafanikio makubwa kama ambavyo imekusudiwa, si ndio? Ehe. Sasa inapotokea mimi nimekupa fedha wewe moja kwa moja, aidha kubwa, si ndio? Ili wewe ukamilishe hilo ambalo tumeliweka hapo, lakini wewe huna maarifa ya kutosha, kivyovyote utakuwa unaifanya ile kazi kwa kuotea,
Bahati nasibu yani.
sio, yani bahati nasibu.
Kamari.
Ehe, katika mazingira kama hayo hapo. Kwa hiyo mwisho wa siku kitakachokuja kutokea ni nini? Ni anguko moja kwa moja, kwa sababu mimi sina vitu thabiti ambavyo vinaweza kusimamisha hiyo biashara ama hizo fedha ambazo nitakabidhiwa niweze kuziendesha katika misingi stahiki ambayo itakuja kuleta natija hapo mbeleni. Wapo waliosema ya kwamba
Ukitaka kuruka gana na nyonga, ama ukitaka kumsaidia mtu usimpe samaki, mfunze sijui nini.
niwekeje? Namna ya kuvua, yani na wewe unataka kumsaidia mtu, yani ukatumia maarifa yako, si ndio, ya kuvuvi kisirisiri, ukavua samaki wako ni papa, kolekole, chochote kile ukampelekea, si ndio? Atamla, si ataisha, kesho atamhitaji tena.
Ndio.
Akimhitaji tena, na maana yeye analazimika aje tena kwako, si ndio? Ina maana huyu mtu tayari ameshakaa kwenye mfumo wa utegemezi, bila wewe hawezi kufanya chochote, si ndio? Sasa wewe ukimfundisha namna ya kwenda kuvua yule samaki, kesho hatakuja tena kwako, yeye mwenyewe tu atachukua ndoana yake ama kifaa chochote kinachotumika katika swala la uvuvi, atakwenda kama ni mtoni ama baharini, aende akavue samaki ambaye atakwenda kumsaidia yeye moja kwa moja.
Ndio.
Kwa hiyo kitendo cha kumkabidhi fedha moja kwa moja, hiyo utakuwa umempa samaki sasa. Sawa? Umempa samaki ili kesho aje tena kukuomba wewe samaki mwingine. Lakini utakapompa maarifa, halafu ukishampa maarifa, yani unampa samaki, si ndio? Alafu unamwambia samaki hawa wanapatikana kwa njia 1, 2, 3, si ndio? Utakuwa umempa faida mbili.
Ndio.
Kwanza utamwezesha ile siku asilale njaa, sawa, atashiba. Lakini cha pili utakuwa umemsaidia kwamba kesho pia asilale njaa, kwa sababu tayari umeshampa njia nzuri sahihi ambayo itamwezesha yeye kuweza kusustain katika hayo mazingira kwa kufuata haya ambayo wewe umempa. Kwa hiyo wewe ukiniuliza swala la mtaji, nitampa mkubwa ama mdogo, mimi nitaanza na mtaji huu ambao nimeuzungumza, alafu kisha ndo tutakuja kwenye rasilimali fedha. Sasa kwenye rasilimali fedha hapa nitampa mtaji kulingana na aina ya biashara yenyewe. Jinsi ambavyo.
Ngoja, biashara zote zina uwezo wa kugawanyika katika mtaji ambao unanipa, mkubwa ama mdogo. Niambie, unampa mtaji mdogo kutokana, sawa, ana maarifa tayari. Unampa mtaji mdogo ama mkubwa, kwa nini?
Nampa mtaji mdogo ili apate uzoefu. Kwanza nitaanza na mtaji mdogo ili apate uzoefu, kwa sababu wanasema kwamba ni vizuri sana ukawahi kufeli. Yaani ni bora sana tuwahi kufeli, Sawa?
Ili kujifunza. Na.
Kwa sababu unapowahi kufeli unakuwa umepata somo kubwa sana mapema zaidi kuliko ukachelewa kufeli. Yaani ukawa unaenda vizuri ukaja kufeli baadaye, muda mwingi umeutumia hapa, afu anguko lako linakuja kuwa kubwa hapo mbeleni, alafu kurudi chini tena kuanza moja itakuchukua sana kihisia na kiakili, kisaikolojia. Kwa hiyo unapompa mtaji mdogo katika biashara yoyote, kuna time za kuanguka, kuna time za kudhulumika, zipo hizo, watu wanakutana nazo.
Kurudi tena.
Mtaji kukata, si ndio? Kwa mtaji mdogo ambao mimi nikupa, inawezekana mimi kusudio langu nikupe milioni 20, lakini nakupa milioni 10.
Ndio.
Nione hii milioni 10 wewe unaweza kuizalisha kinamna gani, si ndio? Kwa hiyo hapo mawili, kama itatokea utapata anguko katika hii milioni 10, naamini kuna vitu fulani ambavyo utakuwa umejifunza. Nitakapokuja kukuongezea katika kile ulichonacho ama kukupa ile milioni 10 ambayo imesalia hapa, tayari wewe utakuwa una uzoefu ambao utakuwezesha kuweza kuiendesha hii milioni 10 vizuri zaidi ukilinganisha na yule ambaye kapewa pesa nyingi kwa mkupuo mmoja, kwa maana akianguka ameanguka mazima moja kwa moja.
Brother, nakuja. Nakuja. Hiyo milioni 10 wewe nipe, najua ikifeli utaniongezea nyingine, si ndio eh? Nimekusikiliza vizuri katika hili, licha ya majibu yako mazuri mno, ila bado kuna sehemu hujanishibisha.
Ndio. Ambayo ni
Unataka useme wote waliofeli hawana taaluma ya kile ambacho wanachokiendea? Kwa sababu umesema hivi, kwanza utampa maarifa ya kitu ambacho anachotaka kwenda kukifanya, si ndio eh? Alafu ukishamuona kwamba ameiva, ndipo ambapo unamsukumizia kama kichocheo ili uweze kumwangalia kwanza. Swali langu halipo huko. Je, wote wanaofeli hawana taaluma sahihi juu ya kile ambacho wanachokiendea? Ama hii inakuwa tu ni anguko tu linajitokeza wakati mwingine?
Moja kati ya sababu, sio wote, kwanza ni tengue kauli ya kwamba sio wote wanaofeli ni ukosefu wa hiyo taaluma ama maarifa husika, ila wengi wao huwa wanapata anguko kwa sababu hiyo, kwa sababu hawana uzoefu wa kutosha katika hilo eneo.
Baadhi wa maarifa.
Sawa, eh? Halafu nukta ya pili, yawezekana huyu mtu ana taaluma vizuri, si ndio? Kaanza biashara yake vizuri, anapata faida vizuri, lakini yawezekana nidhamu ya ile biashara ndo kitu ambacho kinakuja kumwangusha. Kwamba kwenye biashara yoyote unayoifanya, sawa, kuna ule uzoefu wa kuifanya biashara, sawa, lakini usijiwekee garantia kwamba wewe basi moja kwa moja ni tayari umesha master kila kitu. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikakusumbua. Moja kati ya kosa ambalo wanalifanya watu wengi sana hapa, kwa maana hii nidhamu wanakosa kuwa nayo, sawa, wanakosa kuwa na hii nidhamu. Kwa hiyo ukosefu wa hii nidhamu ndio unawapelekea hata wale ambao wana maarifa, yani wana taaluma pengine tayari wanafanya biashara kwa kipindi kirefu zaidi, lakini akaleta mazoea katika hiyo biashara, ndio kitu ambacho kinaweza kikaa sababu mojawapo ya yeye kuja kupata hilo anguko katika namna kama hizo hapo. Kwa hiyo hiyo mojawapo ya sababu ambazo zinaweza zikawapelekea, lakini pia vile vile kuna ambao tayari wana maarifa fulani fulani katika biashara fulani au katika taaluma fulani, tasnia yoyote ile, sawa, isipokuwa kinachowaangusha wao si watu wa kuendelea kujifunza zaidi. Yaani yeye kajiwekea limitation katika kujifunza. Leo hii hata tukija katika masala mazima ya mambo ya engineering, sawa, wewe ni sound engineer kwa mfano, umejifunza miaka hiyo na vifaa vya miaka hiyo, dunia inabadilika mjomba, si ndio?
Ndio.
Kuna vitu vipya vinakuja. Haya, umepelekwa leo katika eneo fulani, bwana, tusetie mambo hapo, mitambo hiyo hapo. Wewe bado una elimu yako ya mkoloni huko.
Umebaki RTD.
Utakamatwa.
Nani taasisi yetu ya umma, yani tunaposema RTD ndo kituo kikongwe.
Sawa sawa sawa. Umeona, eh? Unakuja kuiapply katika dunia hii hapa ya leo, kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu mfumo wa vile vitu upo tofauti sana na vitu ambavyo vilifanya wewe miaka hiyo, miaka 47 huko. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuta huyu mtu anafeli katika mazingira yako sababu yeye Hayupo radhi kujifunza vitu vipya, kuendana na wakati ambavyo vitakwenda kumsaidia moja kwa moja katika kile ambacho anakifanya na kujiimarisha, hali ambayo itamfanya kuwa bora zaidi na kuendelea kusustain katika hicho kitu ambacho yeye anakifanya. Kwa hiyo hizo ni fakta mbili ambazo nimeziweka mbali na ile ambayo umeizungumzia kwamba wote ambao wanafeli kwamba hawana taaluma. Wapo ambao wana taaluma lakini wanafeli katika mazingira haya.
Sawa, kabla sija achana na wewe ili tuweze kuwapa fursa wasikilizaji, lakini vile vile na vijana hao waliopo hapa studio, wageni wangu wengine Shemahimbo pamoja na Dhahabu.
Mm. Mm.
Nataka kujua kuna watu ambao wanafanikiwa katika mazingira ambayo huwezi kuamini.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwanza hawana taaluma ya kile wanachokifanya, lakini walijaribu tu kitu kifulani hivi alafu wakatoka.
Mm. Mm.
Hawa nao tunawaweka wapi sasa? Kwa mfano kwamba wewe unaamini katika elimu na maarifa ambayo utakayoyapata ndio yatakao kuja kukutoa, lakini huyu amefeli zake darasa la 4, tena ilikuwa ni mtu wa chaka zaidi.
Mm.
Unaona Kwamba si mtu ambaye anahudhuria vizuri shule na aliona kabisa huku mimi stoboi.
Mm.
Na yeye mwenyewe ukimwambia mbona huji shule, mimi sina akili bwana, mwalimu akiingia pale yani mimi natetemeka moja kwa moja, nitapata ugonjwa wa moyo. Unaona? Lakini akafanikiwa akamaliza zake darasa la 7, akasema LOI bye bye.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Hapo ndo kikomo cha elimu yake. Akaenda akawekeza sehemu hivi, akaanzisha labda mathalan wakati mwingine labda katika ufyatuaji tu wa tofali, akaanzisha dagaa.
Mm. Mm.
Dagaa siku ngapi akawa analeta, akawa mfanyabiashara mkubwa kabisa. Yaani kafanikiwa katika mazingira ambayo hata yeye mwenyewe ukimwambia umetokaje hapa, nakwambia isee, au huyu ni Mungu tu.
Mm.
Wala mimi, yani yupo hivyo, amefanikiwa katika mazingira kama hayo. Huyu naye tunamweka wapi sasa? Hana taaluma.
Nizungumzie katika maeneo mawili.
Wewe ni maeneo mawili tu.
Moja, ndio maana tukaumbwa masikio mawili, pua matundu mawili hivyo.
Macho mawili,
Kwa hiyo mbili mbili zina maana yake sana.
mikono miwili.
Hata juzi mbili mbili. Jambo la kwanza nikirudi kiimani, sawa?
Mm.
Mwenyezi Mungu humpa yule amtakaye yeye.
Mm.
Sawa? Kwa mtu ambaye kweli kajidhatiti katika imani, hilo lazima atakuwa nalo.
Mm.
Lakini tukirudi katika hali ya kimazingira kawaida sasa hapa.
Mm.
Sawa? Hapa kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa ni mchango mkubwa ama sababu kubwa ya hao watu ambao wamefeli katika elimu ya darasani kufanikiwa zaidi ukilinganisha na wale wengine ambao wapo darasani. Kuna kitu alikizungumza hapa ndugu yangu Shemahimbo alizungumzia kuhusiana na swala zima la akili.
Mm. Akili.
Akasema kwamba kuna ile akili asili, sawa? Alafu kuna ile akili ya kimazingira ambayo ni ya darasani sasa. Na akili, napozungumzia akili kama akili, sawa?
Mm.
Ni vile ambavyo ukivitoa vyote ambavyo umepata kujifunza darasani, sawa?
Mm.
Kile ambacho kinabakia kwenye kichwa chako, hizo ndo akili mjomba.
Eh?
Yaani ukiondoa vile vyote ambavyo umejifunza darasani, kile ama ule uwezo ambao unabakia kwenye kichwa chako katika maamuzi, katika mpangilio wako wa hoja na vitu kadhaa wa kadhaa, hizo ndo akili sasa.
Mm. Mhm.
Kwa uwezo wako wewe wa akili utaupima kupitia hayo, kwamba je, ukiondosha kuchungulizia yale uliojifunza, fikra zinazobaki kichwani kwako zipo katika engo gani ama level gani, ndio utajijua wewe una akili kiasi gani, una akili ama huna.
Eh. Mm.
Ingawaje hakuna ambaye hana akili, ila viwango ndo vinapishana.
Yeah.
Kwa hiyo sasa, tukija katika swali la msingi ni kwamba wengi wao ambao wamesoma hii elimu ya darasani, sawa, wamejijengea ile dhana ya kwamba wao, na ndivyo ambavyo tunatengenezwa tangu tukiwa wadogo, tunaambiwa mwanangu, soma uje upate kazi nzuri, uje kunisaidia mimi babako, si ndio?
Mm. Ndio. Mm.
Ile dhana mtu anakuwa nayo, si ndio? Lakini kiuhalisia hali haiko hivyo, si ndivyo? Sasa kinachokuja kutokea, ile dhana ambayo yeye amejitengenezea kwamba nikisoma nikifikia level fulani lazima nitaajiriwa, nitapata kazi nzuri, mwisho wa siku na mimi niwasaidie familia yangu.
Mm.
Hali inakuwa tofauti. Kitu kinachokuja kutokea baadaye sasa, kashasoma na miliki makabrasha yake hapo, Yapo tu, lakini hayamsaidii. Mwisho siku nini kinachotokea? Kwa wale ambao hawawezi kujiongeza ama kujicontrol hisia zao, ndo wanaingia katika msongo wa mawazo unaowapelekea kupata depression, kwa maana ya sonona, maradhi tofauti, vidonda vya tumbo na vitu kama hivyo, na kushindwa kufanya masala mazima ambayo yanawawezesha wao kutoka hapo kwenda sehemu nyingine. Hawa ambao pengine wenyewe wamejaribu kuingiza vitu vipya vile vya darasani, vinakuja vinakataa, umeona eh? Lakini ana nguvu ya asili, akili ya asili ambayo yuko nayo yeye mwenyewe, sawa. Sasa aina ya hawa watu huwaga mara nyingi ni watu ambao wanakuwa na ari na kujitoa na kujipambanua kwa nguvu zote, akiamini ya kwamba mimi sina kitu kingine ninachokitegemea kwa sababu mimi sijasoma, sawa, siwezi kupata kazi nzuri ambayo itanifanya niwe ni mwajiriwa, pengine labda nitapulizwa na kiyoyozi, mwisho wa mwezi nitakinga. Kwa hiyo silaha pekee ya mimi ni kujitoa na kutumia nguvu zangu kadiri niwezavyo ili nipate chochote kitu kwa ajili ya kujisaidia mimi pamoja na familia yangu. Kwa hiyo hawa watu wanakuwa na huo msukumo wa ndani ambao unawapelekea kufanya kazi kwa juhudi na bidii kubwa sana. Na mtu yoyote ambaye anaweka bidii na juhudi kubwa katika chochote anachokifanya ana nafasi kubwa sana ya kufanikiwa katika kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo tofauti unakuwa hapa. Mwisho wa siku hawa watu wengi wanakuwa wamefanikiwa kutokana na huo msukumo ambao wanaupata kutokana na hii imani ambayo imetengenezwa hapa kwamba wewe huna akili za darasani, hautokuja kupata kazi nzuri, sawa. Lakini yule ambaye yeye anasoma vizuri, mwisho wa siku atapata kazi nzuri, ataweza kuendesha maisha yake katika mazingira hayo. Kwa hiyo hawa wanaipokea ile na inakwenda kufanya kazi katika mioyo yao katika mazingira hayo. Kwa hiyo utajikuta wanajituma zaidi, wanapambana zaidi kadiri ya uwezo wao vile ambavyo wanaweza, na ndio maana inakuwa rahisi kwa wao kufanikiwa kushinda hata wale ambao wameenda darasani, kwa sababu wao tayari walishapewa falsafa ambayo ipo kinyume na uhalisia wa maisha halisi jinsi ambavyo tunaishi. Sijui nimekujibu.
Bila shaka umenijibu, bila shaka umenijibu. Sasa labda tu kwa dakika moja kwamba tunapoongelea sababu hizi zinazopelekea watu wengi kutokuwajibika ipasavyo juu ya malengo waliojiwekea, nini sasa kifanyike?
Ndio. Kikubwa hapo cha kufanya ni kinyume cha zile pointi ambazo nimezizungumza. Moja, kuachana na mitazamo duni kama ambavyo nilizungumza pale awali, sawa, kwa kuokoa muda, lakini pia vile vile kuepukana na hayo malengo sio sahihi, kwamba wewe umejipangia kufanya kitu fulani, tukiondoa yale ya ulazima, hususan katika engo ya swala zima la kielimu kama ambavyo ulinigusia pale, sawa, lakini haya ambayo sio ya lazima, kwamba mimi nataka nifanye kitu fulani, lakini nimemwona Khatibu anafanya kitu fulani, basi na mimi nifanye kitu fulani ili niwakomeshe watu, kuachana navyo hivyo vitu.
Ndio. Awali.
Lakini pia vile vile kuacha kuathirika na sababu za nje. Umeona? Yaani kwamba wewe wenzako wote madaktari, angalia yule pale engineer huyu sijui nini, wewe tu unataka kwenda kucheza mpira.
Utasikia wewe umeshindwa hata kuwa mwalimu.
Umeona? Au labda wewe angalia dada zako wote ni walimu, kila mmoja yupo na kazi yake. Wewe leo hii unakwenda kufanya masuala sijui labda ya ujasiriamali na nini na nini. Hebu achana na hivyo vitu, umeona? Lakini kumbe wewe katika nafsi yako ulishaamini katika hilo, na mpaka kitendo cha kuamini katika hilo, na maana una asilimia ya passion kwenye hicho kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo ukienda kwa apply hiyo na kuweka nguvu katika hilo, ulikuwa na nafasi kubwa sana ya kufanya makubwa. Sasa unapoamua kuhama na kufuata hisia mseto za watu wengine kwa kukukompea wewe na watu wengine labda kwenye familia ama kwenye jamii, hiyo moja kwa moja itakutoa katika mstari kwa sababu hizo. Kwa hiyo tuachane na hivyo vitu, tusiendeshwe na hizo hisia za nje.
Shukrani sana, shukrani sana.
Asante sana.
Shemahimbo, wewe unaona kwamba kipi kifanyike sasa ili kuua hizi sababu zinazopelekea watu wengi kuto kuwajibika ipasavyo juu ya malengo aliyojiwekea?
Kwanza kabisa watu wajiamini waamini zaidi kwenye yale malengo ambayo wamejiwekea wao.
Ndio.
Kwamba kwa mfano nimepanga nifanye kitu fulani. Sasa watoe kwenye maneno wapeleke kwenye vitendo. Kwamba nimepanga labda mwaka huu nianzishe biashara fulani, Toka sasa kwenye yale maneno, nenda kwenye vitendo. Halafu kitu kingine, watu waache kuchanganya starehe. Yaani starehe zio kwa kiasi kidogo sana. Unajua kati ya kitu ambacho kinawakwamisha vijana wengi ni suala zima la starehe. Tukizungumzia starehe, kuna upande wa wanawake pia. Hawa pia wanasababisha vijana wengi wanafeli. Kwa hiyo kupitia hali hii watu
Vijana wengi wa kiume sasa.
wa kiume wanafeli kwa sababu kupitia wanawake au mwisho wa siku mtu anahonga labda. Kwa hiyo kile kiasi ambacho amekiweka mwisho wa siku anakipeleka kule, mwisho wa siku anafeli. Kwa hiyo watu waachane na hii hali, wajikite zaidi kwenye kuzalisha na kuamini kwenye malengo yao na wapunguze zile starehe ambazo sio za msingi.
Sawa. Kwa upande wako Dhahabu, wewe?
Mimi kitu ambacho nakiona ili kuweza kufanikisha malengo, tuna malengo mengi sana, tunapanga vitu vingi sana, lakini kitu ambacho ningependa kukishauri kwanza ni kufanyia kazi malengo yako wewe kila siku.
Ndio.
Umepanga mimi nifanye kitu fulani kila siku ya Mungu, naitwa ya Mungu. Jitahidi kabisa kufanyia malengo jambo lako ambalo umelipanga. Umepanga labda ufike sehemu fulani au uwe mtu fulani, uwe mfanyabiashara. Fanyia malengo yako ile swala, hangaika. Lakini pia jambo lingine, tengeneza mzunguko wa watu ambao wanakufanya usonge mbele. Ishi na watu ambao wanakupa moyo wa matumaini kufika mbele. Walio wengi sio kwamba wanashindwa kutimiza malengo, lakini muda mwingine ni kukatishwa tamaa na watu. Sasa tengeneza mzunguko na watu ambao wao wenyewe wapo kwa ajili ya kukufanya usonge mbele.
Mbele.
Usikae na watu ambao unaweza ukaamua kufanya jambo lako, lakini kuna mwingine anasema, ah, wewe bwana, wewe mbona unapoteza muda? Umeona? Wataka jamaa ati ajifanya asoma. Ah, familia yenyewe hii ya mtimanyongo hii, hamna kitu. Kila siku na madaftari. Ah, wewe huwezi kufika mbali, kalime tu. Watu ambao wapo ambao wamekutana maneno kama wameambiwa hayo maneno. Lakini sasa wewe usikae karibu na wale watu ambao huyu kabisa huyu naona hanipi moyo wa kufanya hili jambo langu. Kwa hiyo ungana na watu ambao wapo kwa ajili ya kukupa moyo na uweze kusonga mbele, na watu ambao wanakushauri vitu tofauti tofauti ili uweze kufika mbali.
Msikilizaji, naweza kupokea simu tatu tu pekee, lakini ngoja nisome jumbe, na endapo utapiga simu sawa, lakini kama usipopiga pia nitahitimisha kipindi kwa sababu muda wangu umemalizika. Anasema Khatibu, huyo kijana ana maoni makubwa sana. Anasema yeye anaomba kuche mapojoni. Sasa sijajua ndio jina ama vipi. Lakini huyu hapa anasema tupo pamoja sana hadi mwisho wa kipindi. Asma binti Muhidini akiwa Mlalo Kilometa, shukrani sana. Lakini mwingine hapa anasema kitu kingine ni kadar, kwa sababu kijana anapanga mipango yake na Mwenyezi Mungu pia anapanga, na mwisho wa mipango Mwenyezi Mungu ndiye yeye ambaye yani ukiona kwamba mipango yako imefanikiwa, si wewe, lakini Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ametaka iwe hivyo. Kwenye laini, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kaka Rashid,
Studio ni njema kabisa. Sauti ya nani? Kwa faida ya msikizi, unapiga simu kutoka wapi? Karibu.
asante sana. Hii ni sauti ya Rajab Rashid Abu Faisal kutoka Kaheza kwa shule ya msingi.
Ndio.
Tukiwa nimewapata vizuri sana hapa ndugu zangu, hususan pia Kaka Zuberi amezungumzia sana kuhusu malengo hapo kwamba ya mtu ambaye kwamba anaanzia juu na mwingine anaanzia chini. Ni kweli katika kuanzia mtu ambaye kwamba anaanzia juu, ujue huo ni mali labda za urithi ambapo kwamba labda wakati kama ni mzee wake kazini au ni biashara, yeye akirudi shule anahusiana na ile biashara kuifanya, anasimamia pale mpaka hata akiondoka akiachiwa anaweza kuiendesha. Lakini mwingine ambaye kwamba hana hivyo, ni vizuri akaanzia chini. Kama ni mtu unamuona kama vipi ili ajifunze, mpe mtaji kwanza, kama ni shilingi 20,000, 10,000, alafu baada ya wiki mbili zinavyoendelea, ukiona kwamba huyu biashara inaongezeka, mtaji uliompa unaongezeka, basi ujue huyu ana malengo ya kuendelea, unazidi kumuongeza hata zaidi. Lakini sio kwamba unampa tu mtaji hapo hapo unamuingiza dukani, duka limejaa, hapo hana elimu yote na hiyo duka na uzoefu wote, lazima atakufa tu. Rajab Rashid na shukrani.
Shukrani sana. Kwenye laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari ya 94.5 Nuru FM.
Hapa njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nani unapiga simu kutoka wapi? Karibu.
Kwa faida sikizi ni sauti ya Abdurrahman Sadiki Muhammad Shukuruma 15 hapa majina ya chai. Moja kwa moja katika mada ambayo iko mezani. Mimi naamini kwamba Juhudi zinahitajika, ijapokuwa mpango kamili ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye ndo ana mipango iliyokamilika. Kwa hiyo tuzidisheni juhudi, halafu ni vyema tukawa na mpango ambao tuna uhakika wa kutimiza. Si vyema ya kuwa na mipango mingi, bora kuwa na mpango mmoja mdogo ambao unatekelezeka. Lakini leo hii kwamba unakuta mtu ana mpango mkubwa ambao hautekelezeki. Kwa hiyo ni vyema tukawa na mipango ambayo inatekelezeka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Msikilizaji, naomba nisome jumbe mbili tu. Anasema pia kitu kingine ni kadari sawa, shukrani sana. Lakini huyu hapa anasema mama na wa Kibandai Ngwelo Mlalo anasema vipi mzazi kupitia maisha magumu kisha akafanikiwa, anataka mwanaye pia apitie hayo hayo aliyopitia yeye, ni sahihi? Yeye anauliza hivyo. Lakini huyu mwingine hapa anasema Jumaa Abu Kiboi akiwa Mlalo Handei Hangale anasema pamoja sana, shukrani sana. Shukrani sana msikilizaji wangu wa 94.5. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Wakati sio rafiki kwangu kwa siku hii ya leo. Tukutane kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao wameshiriki katika kipindi hiki, wageni wangu Hoseni Dhahabu, lakini vile vile Rahim Shemahimbo, bila kumsahau Zuberi mwana wa Muhammad. Shukrani sana kwa kuja kwenye kipindi. Wakati mwingine pia karibuni sana. Mimi ni Khatib Salim Omar, nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Lakini moja kwa moja muda si mrefu kutoka hivi sasa ni adhana, ikiwa ni wito kwa ajili ya maandalizi ya swala ya alasiri. Endelea kuitegea sikio 94.5 Radio Nuru FM. Mengi mazuri yapo hapa. Tukutane kesho asubuhi panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
أنت الكريم، أنت العظيم، يا ذا العلا يا ذا المقام، أشرق لنا شمس السلام وطمئن القلب المضام، وارفق بنا.